Ambalo linaumiza, unakuta mtu unalala sawa au unakaa vizuri tu, lakini ukila tu kidogo tumbo lako linavimba kama mjamzito wa miezi 3 plus. Kuna mtu mwingine anasema tumbo langu kubwa, mbona kama na miezi 6, mimba ya miezi 6. Ndugu yangu, hii sio gesi tu, hii kuna sababu za ndani ya mwili ambao zinaweza zikakuathiri moja kwa moja. Zina sababu ndani ya mwili ambazo zinakuathiri, zinasababisha changamoto kubwa ya kujawa gesi, ya changamoto kubwa ya kuvimbewa. Kila ukila tu kidogo tumbo lako hilo hapo, kila ukijaa kidogo tumbo lako linazidi. Basi sikiliza, kaa hapo ili uweze kufahamu sababu zinazopelekea changamoto hiyo. Nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Tuambie ni changamoto gani inayokutesa ili tuweze kukupatia msaada zaidi. Sasa sababu zinazosababisha uvimbewe hata kama hujala sana. Namba moja ni gesi kupita kiasi. Wengi tunajua namna tunavyosababisha gesi. Kwanza, unaweza kula vyakula ambavyo vimeng'enyuliwa kwa wakati, cha kwanza na chaka kama nyama ambazo zimepita kwenye mafuta. Lakini pia namba mbili, unaweza kukuta moja kwa moja mtu unakula unaongea. Kula unaongea. Kwa mfano hapo unakuta mimi nakula, nafanyaje, naongea, unazidi kula. Unapokula unaongea, moja kwa moja unasababisha tumbo kuweza kuingia ndani, ambayo tumbo unaingiza hewa ndani ya tumbo lako. Kisha ingiza hewa ndani ya tumbo lako, hiyo ni riski kubwa, hiyo ni hatari kwa afya yako. Na pengine unakula chakula kisichomeng'enywa vizuri, huzalisha gesi nyingi tumboni. Kama unapitia dalili hiyo, ndugu yangu, kama unapitia changamoto hiyo, ni hatari kwa afya yako. Gesi kupita kiasi, chanzo cha tumbo lako kuweza kuvimbewa. Namba mbili, tatizo la utumbo, tatizo la utumbo IBS, irritable, tunasema irritable bowel syndrome. Moja kwa moja dalili zake ni zipi? Unavimba tumbo, maumivu ya tumbo, kuharisha au kufunga choo mara kwa mara. IBS, irritable bowel syndrome, ni moja ya changamoto kubwa sana. Changamoto hiyo imekuwa ikiwatesa watu wengi. Unakuta mtu hapati choo. Kuna watu wanatufurahisha sana, mtu anakuambia nina wiki sijapata choo. Sasa wiki hujapata choo, hiyo product inaenda wapi? Na huyo mtu anakula mara tatu. Unaweza ukawa na IBS irritable, tunasema irritable syndrome, bowel syndrome moja kwa moja, ambayo ni changamoto kiafya. Lakini pia maumivu ya tumbo. Kwani tumbo lako linauma? Kwani tumbo lako linapitia maumivu? Kwa nini halitulii? Mingurumo ni mingi sana. Jua kwamba una changamoto ya utumbo moja kwa moja. Namba tatu, bakteria kuzidi kwenye utumbo, SIBO. Tunasema small intestine bacteria overgrowth. Moja kwa moja unakuwa na bakteria wanazidi kwenye utumbo wako, hiyo tunaita ni SIBO. Bakteria huzalisha gesi nyingi kabla ya chakula kumeng'enywa vizuri. Ndio maana hapa ukiangalia watu wenye changamoto ya vidonda vya tumbo mko hapa, kwa sababu kuna bakteria ambayo ni hatari kwa tumbo lako, anaitwa H pylori. H pylori ni mdudu anayesababisha vidonda vya tumbo, ni bakteria one of the dangerous causative of stomach ulcers. Tunaita ni moja kwa moja ni H pylori. Ni mdudu hatari zaidi ambaye ameumiza watu wengi sana. Ndio maana unapata gesi, kiungulia, hupati choo. Sasa kwa hiyo unapokuwa na uzaliwaji wingi wa bakteria ndani ya tumbo lako inasababisha tumbo kuvimbewa. Lakini kutokunywa maji ya kutosha. Nimekuwa nikiwaambia hata unapoamka asubuhi hakikisha unaanza na maji ya uvuguvugu yaliyochanganywa na asali. Bahati nzuri video nimerekodi asubuhi, maji yangu ya uvuguvugu huwa naanza nayo. Haunywi maji ya kutosha. Maji unapokunywa maji ya kutosha unaimarisha mfumo wako wa mmeng'enyaji wa chakula, mfumo wa usagaji wa chakula moja kwa moja. Sawa, hakikisha unapokuwa na changamoto hizi za kiafya unakunywa maji ya kutosha. Choo ukaa tumboni muda mrefu, gesi huongezeka, haupati maji, unapata choo kigumu. Maji ni mazuri asubuhi, achemsha maji yako, unywe maji ya uvuguvugu. Watu waliofunga, unapofungua, unapokaa na njaa kwa muda mrefu, anza na maji ya uvuguvugu, itakusaidia moja kwa moja kuimarisha tumbo lako. Changamoto ya kuvimbewa gesi zitapotea kabisa. Maji. Wengi tunasubiri mpaka daktari akwambie. Ukipata Dr. Jimmy akwambie hapa unatakiwa unywe maji lita 3 ndio umo unaanza kukaza. Ndugu yangu, hakikisha unakunywa maji, sio mpaka uelekezwe. Kutokunywa maji ya kutosha ni changamoto kubwa, lakini homoni kuvurugika kwa wanawake. Sawa, kabla ya hedhi tumbo mara nyingi huwa unakuta linavimba. Kama we mwanamke unapata tumbo lako linavimba kabla ya kuingia kwenye siku zako, ni homoni zako zimevurugika. Ndio maana wengi mnahisi tumbo limefanyaje, limejaa gesi. Kama unapitia dalili hizi, ndugu zangu, hakikisha unatafuta solution. You have to find the solution. How to be free from this problem. Homoni zako zimevurugika. Nishaelezea mwanamke ana homoni sita: estrogen, progesterone, follicle stimulating hormone, luteinizing hormone, Prolactin, testosterone, hizo zote ikitokea zimevurugika, moja kwa moja unapata tumbo lako kuvimbewa. Vidonda vya tumbo na asidi nyingi, acidity. Asidi ikizidi tumbo hujaa hewa na kuwasha. Na kama una changamoto ya vidonda vya tumbo, wengi mmekuwa mkitumia tiba za vidonda vya tumbo mpati matokeo. Kwa nini haupati matokeo? Ni kwa sababu dawa nyingi unazotumia hazina zinki. Kama ina zinki haiendi kukausha vile vidonda, haiunganishi zile tishu ambayo ni hatari kwa afya yako. Pata tiba yenye tishu ili uweze kuunganisha vidonda. Pata kama changamoto ya acidity nyingi, pata dawa yenye inayoimarisha lesi. Lesi ni valve inayounganisha koo la chakula na tumbo. Ukipata dawa kuondoka changamoto hiyo, ndugu yangu, moja kwa moja acidity umepona. Acidity umeondokana nayo kabisa, itaweza kukusaidia. Kwa hiyo kama una changamoto hizi moja kwa moja zinasababisha tumbo lako kuvimbewa, tuambie unafikiria wewe ni sababu gani inayokusababisha tumbo lako linavimbewa moja kwa moja. Sasa ni muda gani sasa unatakiwa kumuona daktari? Kama tumbo lako linavimbewa na unapitia dalili hizi, basi hakikisha unamuona daktari. Namba moja, kupungua uzito bila sababu. Unakuta uzito wako unashuka, uzito wako unapungua, kutapika damu. Yaani unavimbiwa tumbo lakini unatapika damu, ni hatari kwa afya yako. Choo cheusi kama lami. Unapata choo cheusi mpaka unajiuliza hii ni lami au nini? Tafuta usaidizi, tafuta suluhisho. Lakini nyingine tunasema utapika choo cheusi, lakini pia kupungua uzito bila sababu. Kama unapitia dalili hizo, basi unatakiwa uende kuchunguza. Nikumbushe, kama tumbo linavimba kila siku sio jambo la kawaida, ni ishara kwamba mfumo wako wa mmeng'enyaji wa chakula una shida. Kama una changamoto hiyo, basi tuwasiliane sasa hivi hapo chini kwenye comment ili uweze kupata msaada zaidi. Nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kupata channel yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Tuambie ni jambo gani linalokuchanganya, tuambie ni jambo gani linalokupa shida ili tuweze kukupatia msaada zaidi. Karibu na Mungu apate kukubariki.